Unaangalia CS Online TV. Usisahau kushare, kulike na kucomment. We share the good news. The good news.
Yes, hii ni CS Online TV, mahali ambapo unapata matukio yote na habari zote ambazo zinahusiana na mambo mbalimbali, hususani mambo yanayohusu kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Bado tupo katika harakati za kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu. Aisee, miaka 85 sio jambo dogo. Bwana ametusaidia sana. Bwana ametuwezesha sana. Na nikukumbushe tu kwamba mwaka huu sisi idara ya vijana tunasherekea kilele chetu cha maadhimisho ya miaka 85 kule Iringa, kule Nduli Ebeneza Seminari, mahali ambapo shule yetu iko, na kule ndipo ambavyo mkutano mkuu utafanyika, lakini pia kutakuwa na maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu kwa ngazi ya idara. Sasa niko na mtumishi wa Mungu hapa mmoja, nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Kulwa Stefano Fikili.
Ndio.
Ndio, ni mshirika wa hapa kanisani TAG Mkolemba.
Ndio. TAG Mkolemba.
Ndio.
Bwana anaitwa Kulwa. Kulwa na mawili matatu nataka tukazungumzie kwa habari ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la TAG. Sisi kwa ngazi ya idara tunakwenda kufanyia Iringa. Wewe umejiandaje kwenda Iringa?
Kiukweli nimejiandaa vizuri sana na nina shauku kubwa sana nifike siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 3 niende Iringa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 85 ya TAG Tanzania nzima.
Ndio.
Nadhani vijana wote tutakuwepo pale Kwa hiyo nina shauku kubwa sana mwaka huu nisikose pale Iringa.
Tanzania nzima. Wow. Kulwa anasema yeye ana shauku sana asikose pale Iringa. Wewe unasemaje? 2024 kwenye maadhimisho haya tunasema Iringa tuna jambo letu. Bwana Kulwa, jambo lingine, miaka 85 hii ya kanisa letu unaliona wapi kanisa? Unajua kutokea miaka hiyo mpaka sasa hivi mwaka wa 85 sio kitu kidogo, ni umri wa mtu kabisa au watu wawili kabisa. Unaweza ukalisemeaje jambo hili? Kanisa la TAG kwenda miaka 85 mpaka hapa tulipofika, unaweza ukazungumziaje hili?
Kiukweli mimi nadhani tulikotoka ni mbali, lakini pia tunakoenda ni pazuri sana.
Yes.
Miaka 85 kama ulivyosema ni mingi sana. Lakini miaka 85 hii tunaenda kuiadhimisha hapo Iringa. Lakini pia nikiisemea kwa namna ambavyo miaka 85 hii tunavyoenda nayo, nadhani itakuwa ni matokeo makubwa sana baadaye, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini pia ni mambo mengi yanaenda kufanyika zaidi kutokea hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo miaka 85 itakuwa ni miaka mizuri sana ambayo tumeipitia.
Nimesoma data fulani hapo nyuma, inaonekana miaka michache huko nyuma kanisa letu la TAG makanisa yakuwa mengi, wachungaji hawakuwa wengi, huduma. Sasa hivi kanisa la TAG lina huduma mpaka za hospitali, na huduma za mashule. Limeendelea kwa namna fulani kwa kiasi kikubwa sana. Maono haya kwa kiasi kikubwa yametokana na maaskofu wengi ambao wamepita. Sasa hivi imekuwa zamu ya baba yetu Askofu Dr. Barnabas Mtokambali kwenye kusababisha matokeo makubwa kutokea. Unaweza kumzungumziaje baba Askofu Mtokambali?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu mkuu Mtokambali. Nadhani kazi kubwa anaifanya na anastahili pongezi sana.
Ndio.
Ni kazi kubwa ameifanya, na hapa tulipo niseme ni kwa neema ambayo Mungu amempa na ndio maana tumefika hapa tulipo.
Yes.
Lakini uongozi wake pia unaleta matokeo makubwa sasa.
Ndio.
Nadhani hata siku chache za baadaye tutazidi kuona matokeo mengi makubwa zaidi kutokana na kazi ambayo anaifanya. Yes, Mungu amemsaidia na anatuongoza kwa namna ya tofauti sana.
Barikiwe sana.
Amin.
Barikiwe sana Bwana Kulwa.
Amina. Mungu.
Bwana, tukutane wapi?
Tukutane Iringa.
Tukutane Iringa.